Habari, jina langu ni Rachel Robin. Uvumi ambao unaenea sasa hivi ni juu ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba amefariki. Sasa habari mbalimbali zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii wakielezea kwamba jamani, kifo cha Trump, lakini pia watu wengine wamekuwa wakiposti videos. Kwa mfano, jana kuna video imesambaa ambayo inaonyesha kama vile kuna movements fulani hivi ikulu ya Marekani, kwamba kama kuna gari limeenda, gari ambalo linaonekana ni kubwa kubwa kwa nyuma, watu wanahisi labda pengine limeenda limechukua mwili wa marehemu. Lakini pia watu wanaposti ikulu pale ya Marekani wanakuambia kwamba kuna bendera ya Marekani inapeperushwa nusu mlingoti. Kwa hiyo yani kila mtu anaongea lake, lakini watu wengine wanakupa uhakika kabisa kwamba jamani, Trump sasa hivi hatunaye. Je, ni kweli Trump amefariki? Nini kwanza kimesababisha mpaka watu waanze kusema kwamba Trump amefariki? Ndio nianzie hapo kuchambua. Kwanza kabisa, hii ni Robin Media, na ukitaka kupata video zangu kama hizi usiache kubonyeza hapo chini kwenye eneo lililoandikwa subscribe, utakuwa wa kwanza kupata video zangu. Na mimi ni Rachel Robin. Sasa ilikuwa ni hivi, tarehe 26 mwezi huu wa mwezi wa nane ulioisha, maanake ni kwamba ni kama siku tarehe 26 ni kama siku 4 au 5 kutoka leo, Donald Trump ilikuwa ndo mara yake ya mwisho kuonekana hadharani katika vyombo vya habari. Alionekana tarehe 26 mwezi wa nane. Baada ya hapo, kwa hiyo kufika tarehe 27, tarehe 28 watu hawamuoni, tarehe 29 watu hawamuoni. Tayari watu wakaanza kusema amekufa. Tarehe 29, tarehe 30 watu wakaanza kusema amekufa, kwa sababu wanaona hii si kawaida yake. Kitu cha kwanza ni kutokana na kwamba tayari kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa zikionyesha mkono wa Trump ukiwa umebadilika rangi. Maeneo ya juu ya kiganja chake kunakuwa kama kumebadilika rangi, kuna rangi ya kijani. Sasa watu wakawa wanachukua zile picha wanaunganisha, wanasema huu ugonjwa ndio tayari umeshamuua Trump. Kwanza kabisa watu wanatakiwa kufahamu kwamba ugonjwa ambao umembadilisha rangi Trump mikononi mpaka pamekuwa pa kijani kijani sehemu zenye mishipa, sio ugonjwa ambao unaua, ni ugonjwa wa kawaida kwa watu wazima, hasa hasa watu ambao hawana mazoezi. Watu wazima wengi ambao hawana mazoezi mara nyingi inawatokea, pengine na Waafrika wengi inawatokea wazee wetu, lakini kwa kuwa rangi zetu ni nyeusi inakuwa ni ngumu kuona, tofauti na Trump yeye ni mweupe, inaonekana kirahisi. Kwa ule ni ugonjwa wa kawaida ambao huwa unashambulia hasa hasa mishipa, kwa hiyo inasababisha ile hali pamoja na miguu kuvimba, na sio ugonjwa ambao unaweza ukamuua, bali ni ugonjwa unaoweza kumanage labda kwa kufanya mazoezi, kwa kuacha kula baadhi ya vyakula. Hivi ndivyo habari zinavyosemekana. Kwa hiyo hana ugonjwa ambao uko serious. Na hawa watu wa Marekani wana tabia ya kutangaza kama kuna ugonjwa wowote rais anao lazima watangaze. Umeona, hivi ndio tabia yao. Kwa hiyo ugonjwa uliotangazwa ndio huo na ndio unaotumika katika picha kusema kwamba huo ugonjwa umemuua. Umeona? Sababu ya pili ni sababu kwamba Trump huwa si mtu wa kukaa na kitu moyoni. Trump ni mtu wa kuongea ongea kila saa, anapendaga kuongea. Huyu ni mtu ambaye amezaliwa mwezi wa sita, nafikiri tarehe 14 mwezi wa sita, nyota yake mapacha. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wenye nyota ya mapacha ni watu ambao wanaongea, wanapenda kuongea kila saa. Kwa hiyo Trump ni mtu anayeongea kila saa. Sasa watu wamemsubiri tarehe 26 saa wamemuona. Wakakaa tarehe 27 hawamuoni. Tarehe 28 hawamuoni, 29 hawamuoni. Wakasema huyu hatujamzoea hivi, si kawaida yake. Huyu tushamzoea kila akiona jambo lazima aliongee, kifua hanaga Trump. Lakini kwa nini kuanzia tarehe 26 haonekani? Kwa hiyo watu wakaanza kumzushia kwamba bwana huyu atakuwa amekufa. Ili kuzima huu uzushi, jana tarehe 31 mwezi wa nane, siku ya Jumapili, picha zikaanza kupostiwa za Trump akiwa anacheza golf katika uwanja wake wa golf akiwa na mjukuu wake wanacheza golf. Kwa hiyo zile picha zikaeleza watu, jamani, mnamuona Trump huyu hapa yuko hadharani, amejitokeza leo Jumapili, anacheza golf, yuko mapumziko, yuko na mjukuu wake. Lakini watu hawajaziamini zile picha, wanakwambia ni picha za zamani zimetumika ili kulaghai watu, kwa sababu watu wanajua ziko picha nyingi za aina ile, kwa sababu Trump ni mpenzi sana wa kucheza golf na anamiliki viwanja vya golf. Kwa watu wanakwambia hizi picha za zamani wamezitoa ili kutudanganya, tunamtaka kumuona akiongea mwenyewe, kwa sababu hatujamzoea yeye kukaa kimya. Swali linakuja, je, huyu mtu amefariki au yupo? Iko ni kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kujibu kwa sababu sipo katika ikulu ya Marekani. Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba ni kawaida kwa viongozi wa nchi kuzushiwa kwamba wamekufa. Trump sio wa kwanza katika siasa.
Watu vifo ni kawaida katika siasa, mmenielewa? Wanasiasa kuuana au kuombeana vifo ni kitu cha kawaida. Mwingine anamwombea mwenzie afe ili ashike yeye madaraka, ni vitu vya kawaida katika siasa. Kwa hiyo na wanasiasa hao wana maadui. Hakuna kama mwanasiasa anayependwa na watu wake wote. Hadi Ibrahim Traore kule watu hawampendi. Umeona? Yaani kuna wananchi Burkina Faso au watendaji wa serikali hawampendi Ibrahim Traore kwa sababu Ibrahim Traore labda anabana rushwa, watu hawawezi kula rushwa vizuri. Kwa kila mtu, hata uwe msafi vipi katika siasa lazima utachukiwa. Sasa kwa kuwa ndio hivyo, wanasiasa wengi wamekuwa wakizushiwa vifo. Na hapa mfano, Vladimir Putin alivyoanzisha vita ya Ukraine akawa anaonekana sana katika vyombo vya habari, lakini baada ya hapo wakaanza kumzushia kwamba Vladimir Putin anaumwa kansa ya damu. Vyombo vya habari vikubwa kabisa duniani ambao mimi mwenyewe nilikuwa naangalia nasikiliza, wanaongea live kabisa watangazaji kwenye moja ya chombo cha habari kikubwa duniani, kina zaidi ya miaka 100 toka kimeanzishwa, lakini walikuwa wanaongea wanamtathmini kabisa Putin. Kipindi hicho alikuwa yuko kwenye sherehe za kuadhimisha ushindi wa vita kuu ya pili ya dunia. Wanamuonyesha, ona atakuwa ni kweli anaumwa, ona inasemekana ana kansa ya ngozi, ona anavyotembea kiudhaifu. Wanamtazama, wanamdadavua anavyotembea kidhaifu, hivi na hivi, endapo atakufa sijui mrithi atakuwa nani. Si mpaka leo Putin wanamuona huyo anadunda, hakuna cha kansa ya damu akaiona, hakuna sijui cha kudhoofika, wanamuona huyo anadunda. Ikafika kipindi mpaka akawa akitokea sehemu nyingine wanasema sio yeye, wamemchukua tu huyu mtu anayefanana na Putin wanamuweka, lakini Putin anaumwa, mara wakazusha kafa. Lakini uzushi umeisha, mpaka leo watu wanamuona anadunda, na hivyo vyombo vya habari nafikiri sasa hivi vitakuwa vinaona aibu. Kim Jong Un, sorry. Kim Jong Un mwaka jana nafikiri au mwaka juzi hakuonekana katika vyombo vya habari kwa muda wa mwezi mzima, alikuwa hajaonekana katika vyombo vya habari. Sasa watu wakaanza, Kim Jong Un mbona haonekani katika vyombo vya habari mwezi mzima? Vyombo vikubwa vya habari duniani wakaanza kuzusha kwamba Kim Jong Un amekufa. Wakaanza kusema atakuwa aliumwa ugonjwa mbaya sana, wengine wanaanza kumdadavua kutokana labda na ule mwili kwa hiyo kaumwa ugonjwa kafa. Wakaanza kusema mpaka mrithi atakuwa ni dada yake, wakaanza kumposti dada yake, wakaanza kumuelezea sifa zake. Lakini Kim Jong Un huyu hapa anadunda sasa hivi, wanamuona na wanaona aibu. Nani mwingine? Paul Kagame, rais wa Rwanda. Juzi tu hapa, wiki chache zilizopita, walianza kuposti picha, video, rais wa Rwanda haonekani hadharani, amekufa, Paul Kagame amekufa. Lakini mwisho wa siku wakaja kumuona hadharani, anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwao ni kawaida. Hawa viongozi na wao ni binadamu na wengi wana umri mkubwa. Kwa hiyo wengi wanapitia matatizo mbalimbali ya kiafya kama ambavyo sisi, kama ambavyo mimi nilikuwa wiki nzima naumwa sijatokea kwenye mitandao, na wao hivyo hivyo, saa zingine na wenyewe wanaumwa kama tu binadamu wengine wanapoumwaga hawaendi makazini, na wenyewe saa zingine wanaumwa hawaendi makazini, kwa wao hawaonekani katika vyombo vya habari. Sasa kwa kuwa wao ni wanasiasa na wana wapinzani wao wengi, ndio wanawazushia wamekufa. Lakini nataka niwaambieni, kama Trump angekuwa amekufa, watu wa kwanza ambao mngewasikia wanatangaza mambo ni wapinzani wake, chama cha Democrats, Democratic Party ya Marekani. Wale maseneta na wabunge ndio wangekuwa wa kwanza kutangaza, yani mambo yangekuwa ni lele lele huko Democratic, mmenielewa? Alafu watu wa pili kutangaza ingekuwa ni wapinzani wake kwenye vyombo vya habari ambavyo huwa havimpendi, huo wanapambana navyo, na wao pia mambo yangekuwa ni lele lele. Sasa hivi wangetutangazia kila kitu, umeona? Lakini kitu kingine ni kwamba katiba ya Marekani inakataza kuficha kifo cha kiongozi. Hakunaga hata viongozi waliokufa wa mwanzo wa Marekani, ukifa unatangazwa hapo hapo, kwa sababu kikatiba wao hiyo ni haki ya wanahabari, haki ya maseneta, haki ya wananchi kujua endapo kiongozi wao anaumwa au amekufa. Kwa hiyo kwa Trump kusemekana kwamba amekufa, nafikiri ni uzushi, kwa sababu Democrats na waandishi wa habari wasiompendaga Trump wangetoa hizo habari haraka sana. Jina langu ni Rachel Robin. Kwa nyinyi mnaopenda tuwatangazie biashara katika Robin Media, namba yetu ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Bei zetu ni nafuu na utachagua tukutangazie kwa wiki, kwa mwezi au hata ukitaka kwa mwaka, lakini bei zetu ni rafiki sana. Karibuni.